Na Zuchu kuoana, akasema before Ramadhani atakuwa tayari, lakini sasa hivi tunaelekea mwezi ushapili ushaanza.
Zuchu kama Zuchu afate sheria na utaratibu wa mke.
Hivi.
Afate sheria na utaratibu wa mke. Zuchu ile aolewe, aache kisirani.
Siranda kumwambia.
Aache kisirani, afate sheria utaratibu wa mwanamke.
Ati sasa hivi kwani?
Nisikie vizuri mimi. Mimi nimeshaoa na watoto wengi, najua utaratibu wa ndoa. Ili uolewe, kwanza wakati inatangazwa ndoa huwa kuna maneno mengi yanaongelewa ya fitna, mazuri, mabaya. Kwa mwanamke unaolewa lazima ufuate utaratibu, sheria ya kuwa mke. Yaani umshawishi mume akuoe. Sasa mume ana ndugu, na niliposti posti moja kwamba kwenye maisha kila kitu unaweza kuchagua, ila hauwezi kuchagua ndugu. Na moja ya binadamu duniani aliwashikilia ndugu zake na akafanikiwa ni Diamondplatnumz.
Ndugu anasikiliza sana.
Na ukiwashikilia ndugu, wallahi wa billahi kufanikiwa ni hapa tu. Nakwambia ukweli shekh. Yaani ukiwashikilia ndugu, sio kabisa hapa. Unasema kiba.
Mambo vipi mtazamaji, karibu sana kwenye exclusive interview. Bana, ni baada ya miaka kama miwili hivi mimi na Issa hatujapiga interview. Alikuwepo China na mpaka amerudi amekuwa mweupe, maisha ya kula tujafahamu alikuwaje.
Tunahangaika. Tunahangaika na maisha yalivyo haya, tunaungaunga. Basi nadhani kwa uwezo wa Allah tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hivi China umekaa kwa muda gani hasa?
Mimi China toka 2015 nikaenda nikakaa mwaka, nikakaa mwaka na nusu, nikakaa miezi 6, nikakaa miezi 8, narudi. Kama sasa hivi nimekaa mwaka, nimerudi tena, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na likizo hapa kwa uwezo wa Allah siku 10 au siku 8. Ya, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaondoka.
Nataka nifahamu maisha ya kuishi China kama raia wa kigeni na ya tofauti gani hapa na Tanzania sasa, kwa namna Tanzania
Maisha ya kule kila kitu hela. Ya, kila kitu hela. Kila kitu hela, kila kitu, kila kitu hela, kila kitu hela. Hata kuulizia tu nataka niende soko la simu, mtu mpe hela.
lazima unanie.
Akupeleka utampa hela na kule nayo ganji hela tena.
Atake na hela.
Yani ni bora tu akupe address uende mwenyewe.
Oh. Lakini umekuwa ukigusa Tanzania wengi, lakini pia kule kuwasaidia na nini.
Sasa nashukuru Mungu unamsaidia, lakini pati ya kusaidia iko sehemu mbili. Unaweza ukasaidia ukawa ni tatizo.
Oh.
Ukawa ni tatizo.
Mnakutana sana hiyo.
Unamsaidia mtu pale airport mizigo yake, baadaye anakuambia niliweka simu kwenye mzigo wangu. Kumbe hajaweka simu. Kwa ukiwa sehemu ya nguvu na Mwenyezi Mungu tunamlipa.
Wanamlipia.
Kwa hiyo misaada mingi inaondoka kwa sababu wanaosaidiwa hawashukuru, wanakomoa. Kwa mwingine anakusaidia kama shoti ya kutaka mtaji.
Anapata chochote kitu huko.
Ya, kwa hiyo iko hivyo.
Nataka wewe ni mdau wa sanaa mkubwa sana. Nataka nifahamu muziki wa Tanzania China ukoje hasa kule?
Ukienda klabu za kibongo wanapiga muziki yote. Ya, wanapiga.
Napigwa kabisa vizuri.
Yote napigwa, yote napigwa. Yote napigwa.
Wasanii gani hasa ambao unaona wanaongoza sana?
Kaka si unamfahamu kaka. Unamfahamu, anafahamika, mwenye magari mengi, mwenye hasira ya maisha, asiochoka kutafuta, anayetoa riziki kwa vijana, mtu ambaye mpaka leo unafikiri hana hata mia moto wake, mtu ambaye anawatia hasira vijana. Mondi Bin Laden, Chibu Dangote, Platinum, ya.
Yeah. Anacheza sana kule vizuri sana.
Sana sana. Ki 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 hatari kabisa.
Kwa sababu kule inaonekana ni nyimbo ambayo imehit sana pia.
Ngoma zote za Simba hatari sana.
Noma.
Ya, wanaimba sana, wa Nigeria wanaimba sana. Sababu ndio watu wa bata sana kule. Ya.
Watu walikuwa wanajaribu kui suggestion Komasava wala wataingia kwenye tuzo za Grammy, lakini ikashindikana. Kwa kweli ilichukua vipi Diamond alivyoshinda kuna
Zile tuzo wanaandaa binadamu na binadamu hajakamilika. Kwa sisi hatujui wanachoangalia nini. Kwa ile kwa Mwasava ikipigwa hadi wa China wanajua. Ni hao. Kwa hiyo sasa nataka watu ambao wako busy sana kusikia muziki ni wa China, hawana habari, hawana time. Hakuna star ambao Mchina mtu anamjua, lakini Diamond unamjua. Ya, ukienda kwa nani zao zile za mtandao kutaja pale Platinum inakuja. Simu za Kichina inakuja.
Moja ya watu ambao umekuwa ukiwa support sana Diamond nafahamu way back miaka ya nyuma sana mpaka leo.
Diamond si msapoti, Diamond ni mwanafamilia. Na Diamond amenisaidia toka chini.
Na wakati ananisaidia ana watu kama buku, lakini wai mimi. Kwa hiyo siwezi kusahau. Na ndio maana nyumbani kwangu mwanangu wa sita ni Sandra. Ni jina la Mama Dangote.
Oh, sana.
Mimi sehe nikishakukubali shehe, hakuna unafiki. Hata kama utakuwa na mapungufu nitavumilia. Lakini mimi shehe kwa Platnumz shehe, niwape tu ushauri wasanii kwamba kuna wasanii wengi, wasanii wabezi sana kwenye suala la kufanya kazi, wasisubutu na wasirogwe kumwangalia wala kushindana na Diamond, watakufa vibaya.
Kwa nini?
Sasa blaza, mtu anasafiri Dodoma tu hapo anachukua private jet. Sasa akienda UK, akienda Kenya inakuwaje?
Wanasema ni show.
Kuna wasanii siwezi kuwataja, walienda na treni ya mama juzi, achana juzi nyingine ile.
Juzi.
Walivyoenda pale, waliporudi wakaomba lift bana. Mama akamwambia sikiliza, twendeni bana, bibi bana, nafasi ipo kubwa sana. Sasa wewe nafikiri bei anayotumia Platnumz ya kukodi ile jet, si bora tu angechukua hata labda gari zake labda kata mafuta, lakini anaamua kuonyesha tofauti kwamba yeye sasa hivi Diamond ashindani. Na ukitaka kuwa star basi hakikisha Diamond umemtukana, umesema vibaya, utakuwa star.
Lakini hapo hapo speaking of Diamond, akiwa Dodoma aliulizwa na Nandy kuhusu yeye na Zuchu kuoana, akasema before Ramadhani atakuwa tayari. Lakini sasa hivi tunaelekea mwezi ushapili ushaanza. Ndoa ipo ama vipi?
Zuchu kama Zuchu afate sheria na utaratibu wa mke.
Hivi.
Afate sheria na utaratibu wa mke. Zuchu ile aolewe, aache kisirani.
Siranda kuniambia.
Aache kisirani, afate sheria utaratibu wa mwanamke.
Ati sasa hivi kwani?
Nisikie vizuri mimi. Mimi nimeshaoa na watoto wengi, najua utaratibu wa ndoa. Ili uolewe, kwanza wakati inatangazwa ndoa huwa kuna maneno mengi yanaongelewa ya fitna, mazuri, mabaya. Kwa mwanamke unaolewa lazima ufuate utaratibu, sheria ya kuwa mke. Yaani umshawishi mume akuoe. Sasa mume ana ndugu, na niliposti posti moja kwamba kwenye maisha kila kitu unaweza kuchagua, ila hauwezi kuchagua ndugu. Na moja ya binadamu duniani aliwashikilia ndugu zake na akafanikiwa Diamondplatnumz.
Ndugu anasikiliza sana.
Na ukiwashikilia ndugu, wallahi wa billahi kufanikiwa ni hapa tu. Nakwambia ukweli shekh. Yaani ukiwashikilia ndugu, sio kama mimi hapa unasema Kiba ndugu yangu na nikataa, mimi napata heri kwa sababu mimi kumkataa ndugu yangu Alikiba, Mungu amjalie afanye kazi zake vizuri. Hivyo kwa ukikaa karibu na ndugu, wallahi billahi unafanikiwa. Na Diamond ndo msanii alionyesha kwamba yeye ndugu zake anawasikiza sana, kwa sababu ndugu ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kila kitu duniani unaweza kuchagua, ila huwezi kuchagua ndugu. Kwa kama mlizaliwa watatu wanne, bahati mbaya nzuri, wa kwanza ni mwanamke. Sheikh, hiyo ni amri ya Mungu kwamba wewe utapata hela, lakini alokuzidi umri ni mwanamke. Kwa lazima umsikie dada yako. Umenisikia Sheikh? Kama hutaki sasa mtafute Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu, mimi niwe wa kwanza, huyo wa pili. Na ukimkataa mtu ambaye anayekuzidi ndani ya familia, maana yake umekiuka amri za Mungu.
Tuna vitu
Ehe, na ndio maana juzi nilikuwa nawaambia watu, ukiniwekea Chris Brown na Diamond, ukaniambia nani mwenye hela, mimi nitakwambia Diamond.
kwa sababu gani?
Sasa mimi hela yake mimi naijua. Sasa kwa si wewe huo. Yaani wewe mtu anaela fuata miaka hujui, una akili timamu kweli? Si uchizi huo. Mimi leo ukiniwekea tajiri duniani sasa nani?
Elon Musk.
Elon Musk sasa duniani. Na Bakhresa. Basi ana hela. Najua hela yake shehe. Sasa uwezekano wetu tunakaa sehemu kabisa una akili timamu wetu unasifia mtu hata miaka hujui. Una akili takutia kofi.
Kwa hiyo sasa unakubaliana na wale ambao wanasema kwamba show ya Kendrick Lamar kwenye Super Bowl hata angekuwepo Diamond angemfunika naye kwenye wale unaungana nao.
Sasa najua uwezo wa Diamond. Ana njia ya Diamond.
Namleta rais.
Ilikuwa noma sana.
Namleta ile, nisikilize. Sisi wetu kwa China. Watu wote walikaa live na simu zao hivi. Namleta, asante.
Wanaisikiliza hivi.
Walijauzuriwa, asante. Asante. Nisikilize. Alomleta mama amrudishe. Alomleta mama amrudishe. Nisikilize.
Sio kwamba
Nisikilize. Edo Diamond sasa ndio mshikaji wako. Wewe unajisikiaje?
lazima sikia vizuri.
Namleta rais. Nisikilize. Serikali huwa inaangalia ni msanii gani ambao atafiti kwenye 100%, kwa sababu ile inaitwa rais anakaribishwa. Sawa, ile ni taa na tano inazaliwa miaka 48.
Chama cha Mapinduzi.
Bro, ni tukio ambalo CCM wenyewe wako wanalia. Ile tukio kapewa Diamond kwa sababu unajua?
Habari ile nyimbo ya kumuingiza rais.
Nisikize kwanza. Sababu ya kwanza ni msanii bora. Sababu ya pili ndo msanii hajawahi kuwa mnafiki ndani ya chama.
Oh.
Miaka 10, miaka 7 mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa vijana wanaobandika post Kariakoo Chama Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi.
Nilikuwa nikitia zile post napigwa mawe Kariakoo pale wakati wa Magufuli 2015. Diamond anambia Issa, fanya, ipo siku au watakaa chini na kumshangilia. Sisi tukivaa nguo za chama miaka hiyo tulikuwa tunazomewa. Diamond ilikuwa inafikia hatua mtu mpaka inafikia hatua nyimbo yake anaisusa. Diamond CCM aliiweka hapa bora afe. Kwa hiyo msanii bora ambaye sio mnafiki wa chama, sio chawa wa chama. Diamond rais anampenda kutoka. Kuna tuzo Diamond alimpa mama. Kuna ile nani yao ya Wasafi.
Siku ya wanawake.
Na mama hajawa rais. Diamond mama penzi yake shaye sio ya kinafiki. Alafu leo unaandika nyimbo namleta wewe.
Wanapoambia wasanii walioshushwa pale hawakudeserve.
Asante. Asante.
Hivi ngoja tuseme katika hilo Diamond amesema anazingatia ndugu zake anawaheshimu, lakini hapo hapo pia unakubali kwamba pia hata Juma Lokole kuondolewa pale kwa sababu ya kusikiliza ndugu Wasafi.
Juma kwanza hajaondolewa. Hilo ni kanushe. Juma yuko likizo.
Ni likizo.
Yuko likizo fupi. Kama sasa nipo likizo. Juma ni familia, tunamuondoaje? Diamond hawezi kuacha watu wake.
Inatajwa ni kwa sababu ya Zu.
Kitu ambacho Diamond hawezi kuacha watu wake. Diamond mimi hapa kaongea maneno yote, hawezi kuacha watu wake. Diamond watu wake wote wote. Wote wote haachi watu wake.
Wale wenyewe.
Wote hawaachi, Queen Darleen, Almakimwana, watu wake wote anao mpaka leo. Ana play part. Diamond mimi nipigie simu Diamond na nataka milioni 10, chap kwa haraka. Milioni 30 chap kwa haraka. Mtu anaelewa dunia inavyoenda. Tunaanza wapi? Tuko nao wapi? Mimi Diamond anakomenti kwenye account yangu. Diamond ana followers mamilioni mangapi huko?
Lakini bado ana show love kwako.
Bro, sasa mimi ni nani kaka?
Kitu kikubwa.
Yule ni mtu ambaye anajua fadhila, anajua umuhimu wa binadamu. Mimi ndio mtu ambaye aloniheshimisha kwenye hii dunia.
Okay.
Baada ya Allah kunipatia heri na mama yangu mikunizaa, mtu ambaye aloniheshimisha ni Platnumz.
Kwenye maisha haya.
Kumposti mtu, kumtagi mtu, afu ni familia yangu. Ajesha akanipa gari. Akaniambia Issa, leo nikupe gari. Lakini hali hautaki, unasema una hela 10 hapa ya kiwanja. Hii monde la mimi sisemage. Naongea sana sasa hivi. Monde nisamee tu. 10 hapa ya kiwanja. Hii crown hii hapa kwa ajili ya matumizi. Kabla Diamond hii gari mafuta mengi. Akasema hii gari itakusaidia wewe akili yako changamke. Akili?
Changamoto.
Ehe. Utakuwa unapambana. Mlika nyumbani naamka saa 11 ndio foleni. Ili gari isiwe mafuta. Kweli bwana nipambana, natafuta mafuta nini, napambana silali. Kweli bwana amenisaidia kupambana, sijalala. Ukipewa kinani kibunju, unalala kibunju. Mafuta 2000 unatembea.
La mwisho sasa hivi tu mjini bana ni harusi ya Hamisa Aziz Ki. Kwako wewe kama mdau pia wa soka na masuala ya sanaa Tanzania, kwa dada yetu anaolewa pia kwenye hili ndoa anaizungumziaje?
Jambo la heri kama sio la tangazo na sio mapicha picha, au afanywe pesa.
Tangazo tena?
Sasa wewe unajua sasa hivi mjini hapa. Anao asemi kaka. Anao asemi. Umeona Jux? Jux kawa. Sheria ya ndoa ya Kiislamu ni kuhakikisha mama harusi anafuatwa kwao.
Oh,
Sheria ya Kiislamu ni kuhakikisha mama harusi anafuata.
ya ndoa.
Jux aliongea na mke wake Mtarajiwa akawaambia nipe bajeti ya kwenu. Akatoa bajeti ya kwao, akatuma ndege, watu wakaja wote hapa. Jux kaolea hapa. Maana yake ukisikia mwanamke anakusikiliza, huyo ndio kumuoa. Ukiona mwanamke ni kisirani, anaharibu vitu, usirogwe kumuoa, atakuja kukuua.
Hamisa karibu nini? Eh? Hamisa karibu nini kwani?
Ukiona mwanamke ni kisirani, anaharibu vitu, usije kumuoa, atakuja kukuua.
Inasema.